Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, Kurugenzi ya Dawa na Tablighi chini ya ofisi ya Mufti Shekhe wetu Abubakar Zubair bin Ali bin Bwana ikishirikiana na taasisi ya Khidmatul Umma kuhudumia jamii. Alhamdulillah, leo tumeweza kufikisha hapa chakula cha watu 550 kwa ajili ya wale ambao wameathirika na hilo jengo ambalo limeanguka hapa Kariakoo, na vile vile wale waokozi ambao tokea jana wanahangaika kuokoa watu. Tokea jana wapo hapa mchana na leo na wanaendelea bado kutoa watu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuendelee na sisi vile vile kushirikiana na manake kuombeana dua katika haya. Haya yote manake yapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaweka, mitihani ipo. Kwa hivyo tuendelee kama tulivyoguswa na hili, huruma yetu wa Tanzania tumeonesha na video nyingi sana tumeona namna gani watu wanapendana katika nchi yetu ya Tanzania, wanahurumiana, wanabebana huko. Kwa hivyo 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 tuoneshe huruma hii kwa ajili ya wenzetu vile vile waliokuwa nje huko. Kama vile leo tunaona hili jengo moja limeanguka hapa Tanzania, lakini kuna majengo mengi kila dakika, kila sekunde yanaanguka. Ukichukulia Gaza huko, Libya huko, kila siku majengo yanaanguka huko, yanaporomosha watu, watu wanakufa ndani yake. Kwa kama tulivyoguswa na hili, huruma yetu juu ya hili na vile vile na hayo vile vile yatuguse. Kwa hiyo nawapa pole wale wote ambao yamewafika haya, Mwenyezi Mungu awe nao pamoja na wale ambao wamejeruhiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye haraka. Kwa hiyo sasa hivi tunakabidhi vyakula hivi 550 kwa Mheshimiwa Dasi hapa, na vile vile vinywaji mbalimbali tumeleta kwa ajili ya hao watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na uongozi wa wilaya ya Ilala, tunashukuru sana jumuiya ya Khidmatul Umma kwa kushirikiana na kurugenzi ya dawa BAKWATA kwa kutuletea msaada wa chakula na vinywaji kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wamepata maafa hapa, lakini na wengi zaidi ambao wanajitoa kwa ajili ya kusaidia na kuokoa watu waliofukiwa. Na tokea jana watu wapo ambao wanafanya kazi wanajitoa. Kwa hiyo msaada huu utaenda kusaidia kwa ajili ya vinywaji na chakula kwa watu wote hao ambao wametajwa. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu na Mungu awabariki, aongezee mlipotoa.